Nyuma kidogo, chap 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 chini. Sasa momina kabla iramu atatoka kunya tena wasochopo.
Pale tu pale shooting ya.
Oya, rudi nyuma na hiyo taa.
Embu mbaba kirudi nyuma.
Wa connect hiyo? Ah, ongea.
Kidogo.
Ale
Mawimbi.
Saka
Bobo acha jimanga.
Pole speed man.
wewe basi unaongea wewe mbaba.
Zima basi. Zima kwa. Alright, mambo ni haje, mambo ni gani, mambo ni vipi? Hii hapa ndo ile time sasa mshikaji anatoka mahome, anaingia ukumbini kwenda kutubuiza magoma yake ya mwana wa Fizi. Tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Ni night moja ya kibabe sana, ni night moja ya kitofauti. Kama unavyopata kuona nini, washikaji wametisha ile kinomanoma, wamepigilia outfit za kitofauti kiasi chake, lakini pia washikaji hii hapa time kidogo ni kama imetuacha kinamna fulani, tupo tano la kibabe zaidi, na tunaelewa kuwa saa 6 ndo time ambayo mshikaji atapanda stejini na kufanya makeke yake. Hii timu bwana, siku ya leo timu iko poa ile kinomanoma. Nyago amepigilia outfit ya kitofauti kidogo, sijui kama ndo atapanda nayo stejini ama mambo ni haje, mambo ni gani, mambo ni vipi. Lakini pia Bobo ametisha ile kinomanoma. Bwana Bobo na rasta zake za kitofauti. Lakini pia Bobo bwana kiatu chake kizuri, suruali nini, washikaji kiukweli wamejitahidi, wanastahili pongezi. Wanastahili pongezi za uhakika zaidi. Hii hapa ni Alobo Vibes TV. Endelea kuishi nasi, endelea kukaa mkao wa kula, TV yako umetulia mahome. Joy kupitia Alobo Vibe TV, sio bwana. Tuendelea kuishi. Mimi naitwa Mwanamboka _255, utaipata kupitia page yangu ya Instagram. Lakini pia hawa washikaji yupo Kinko. Kinko bwana ametengeneza nywele zake kistaili fulani, sijui kama ndo kuchafua au mambo ni pia hina. Alright. Hii hapa ni Alobo Vibes TV, lakini pia nikushukuru wewe ambao unaendelea kuishi nasi kwa time ile ambayo tulianza mpaka sasa. Timu ndio inakaribia mjengoni Youth Center, sio? Vibe itakuwa kama lote kuanzia majira saa 6. Mshikaji atapanda on stage na kuperform magoma yake. Baadaye sijajua mshikaji ataanza na ngoma gani, lakini pia kwenye timu yake yupo mshikaji ambaye ni Chawa, au sio bwana? Anaitwa Cholo Mwamba, mshikaji na mizigo yake, au sio? Tunasema watu na mazambi yake. Lakini pia Janja Nesto ametisha ile kinoma noma, kama walivyopigilia outfit zao ni kali sana. Outfit zao ni kali. Okay. Lakini pia tunaongozana na timu kama wapata kuona nini. Mimi nakupenda sana wewe mfuatiliaji wa Alobo Vibes TV ambaye bado unaendelea kutufuatilia mpaka time hii hapa. Ndo tunatimba ukumbini kibabe, asia tena kufanya historia sote kwa pamoja. Oh yeah. Bana Dogo Zuu ameitisha ile kinoma noma, lakini pia Feti Kibebe amenikosha kinamna fulani. Asia. Sipati picha. Sipati picha stejini ni kipi ambacho kinaenda kwa happen siku ya leo. Lakini pia mshikaji wangu ambaye ni Customer Brand anaendelea kuniheshimisha vilivyo, lakini pia Chaupole aka Alien. Mshikaji huyu anajua. Mshikaji anafanya kazi, mshikaji anajituma. Bana hii time umetulia kitandani umechill, lakini pia hii ndio ile time yetu ambayo sisi tunaingia wapi vile? Tunaingia kwenye mpambano rasmi. Bana, unamcheki Dogo Zuu alivyo, au sio? Lakini pia unamcheki Feti au Kibebe alivyo. Bwana, hii ni night saa 5 usiku, lakini cha ajabu tuna msafara wetu wa kinamna yake. Huu msafara wetu bwana ni msafara kitofauti, mpaka nashindwa kuelewa huu upendo ni upendo wa namna gani. Time ambayo tulienda kumpokea mshikaji Baba Outfit, tulikuwa na timu ya washikaji wengi kama mashabiki ambao wanaopenda mziki wa Nyago. Lakini pia kwenye hii timu nje na Nyago na Dogo Zuu pamoja na Feti, Kuna sura mpya ya kike nimeiona. So siku ya leo tutaenda kujua ni nani, lakini pia nahisi ni msanii mpya wa Star Girls. Japokuwa hawajatutambulisha, lakini ni kitu ambacho nahisi. Huyu ni Kombwa Mabwe mzee, huyu ni Kombwa Mabwe. Kipigwa mawe au sio bwana? Tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Tunaenda kupare au sio bwana? Hii night ni night ambayo haikuwahi kutokea before, ni night ya kitofauti, ni night ya kibabe. Bwana, mapokezi ya mshikaji yamekuwa ya kinomanoma ile mbaya. Kama unapata kuona nini, watu wanatoka ukumbini kuja kumpokea mshikaji. Vibe ni kama lote. Janja Desto amebadili muonekano na kuwa kama ruge fulani hivi, au sio? Bwana, hii hapa ni Alobo Vibe TV. Hatujui kuferi. Huku kwetu hatuna wivu, lakini pia haturingi, au sio? Mshikaji ndo amewasili rasmi Youth Center kwa ajili ya kutumbuiza magoma yake, au sio? Bwana, pia mshikaji ina magoma 8, lakini pia kwenye magoma 8 kuna magoma mawili ambayo yapo kama bonus, au sio? Bwana, mshikaji anaenda kuingia sehemu yake huku ndichi, lakini pia mshikaji ameingia ukumbini namna hiyo akiwa na nyomi la watu. Tunasema kuwa Nyago au mwana wa Fizi ana kijiji chake. Alright. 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 Bwana. Mshikaji kwanza anafikia sehemu ya mapokezi kama unapata kuona dede, au sio? Hey, hey. Ubabe ni mwingi sana. Ubabe ni mwingi sana. Ubabe ni mwingi sana. Bwana, huyo ni Nyago na kijiji chake bwana. Huyo ni Nyago na kijiji chake. Pia kelele wewe, sikia kelele za washikaji hizo. Bado washikaji wanavaibika ile kinoma noma. Okay, kama unapata kuona timu ndio imewasili kinamna hiyo. Tunasema kuwa usiku wa leo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Dancers wametisha ile kinoma noma, Kombwa Mabwe mwenyewe ametisha ile kinoma noma. Tunaishi zetu kwa namna yetu wenyewe. Asia, tusubiri tuone mshikaji atakavyotimba ukumbini, atakavyotimba kitofauti, kiubabe zaidi. Lakini mapokezi yake ya kutoka Baba Outfit mpaka Youth Center yamekuwa ni mapokezi ya kitofauti zaidi. Naishi na mshikaji hapo. Haya, tumsikie nini show hii hapa ni Alobo Vibe TV. Make sure umesubscribe kwa kupata makala zetu za mara kwa mara, lakini pia usiku huu tunaishi kwa kupata matukio yote yatakayo happen hapa kati siku ya leo. Tunawapenda sana. Bye bye. Kasi kata ose ole.